Haleluya! Tengeneza makofi yako, tengeneza tu mkono. Simameni, simameni, mtengeneze mkono, tengeneza mkono. Ni mhubiri ambaye ukisikiza polepole utapata kitu. Haya, tuanze makofi polepole tu, ikipanda polepole tu, naye anatembea akija polepole tu, polepole tu, polepole tu, twende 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 twende, makofi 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 makofi, twende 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 twende, wakati anakuja, twende twende. Haleluya! Makofi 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 makofi! Haleluya! Baba, nimetambua unanipenda. Baba, nimetambua unanipenda. Baba, nimetambua unanipenda. Baba, nimetambua unanipenda. Oh, Baba, nimetambua unanipenda. Baba, nimetambua unanipenda. Oh, Baba, nimetambua unanipenda. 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 Unanipenda.
Unanipenda, unanipenda, unanipenda. Haleluya.
Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante kwa ajili ya wakati huu. Ninaliinua na kulihimidi jina lako takatifu Baba. Umekuwa nasi tokea asubuhi, mfalme wa mbinguni. Asante Yesu, maana uko pamoja nasi. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa mara kuamini. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Salimia mwenzako unapotafuta mahali kwa kukaa na Bwana atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Haleluya! Amina. Umeambiwa natoka mbali, ni kweli. Mimi natoka pwani ya kule Afrika Mashariki, mbali sana, ambako kule miti ama msitu ni minazi. Bwana Yesu asifiwe. Miti ya kule ama msitu ni minazi, na kila chakula kuanzia asubuhi, mchana na hata sapa ina nazi ndani. Amina. Nadhani umeelewa. Kwa majina naitwa Joseph Mramba ama Baba Ezekiel. Namwona hapo kwa kamera. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Je, uko hapa ndani ya nyumba? Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri wa kwanza ameongea kuhusu kudumisha utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama haukuwa hapa umekosa kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kudumisha utakatifu. Utakatifu unakuja vipi? Wakati unapotubu dhambi zako, ama ninapotubu dhambi, toba ile ya kweli ambapo ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hapo sasa utakatifu huwa unaanza. Bwana Yesu asifiwe. Maana maandiko yanasema ya kwamba wale wote waliompokea aliwapa uweza kufanyika wana wa Mungu, si wengine bali ni wale waliaminilo jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama umekuwa mwana wa Mungu anavyopenda, yaani uenende kulingana na sheria zake. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo kudumisha utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezi kuwa unasema umeokoka, unakuja kanisani kila Jumapili, lakini sasa hauna utakatifu ndani yako. Hapo utakuwa unadanganya katika safari hii ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa vile vile katika ujumbe huo, Jumapili kadhaa ambazo zilipita, kuna kijana alifundisha kuhusu dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi inakuja vipi? Dhambi inapatikana katika hali za kutomtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa unaasi sheria ya Bwana, unafanya makosa, makosa yanageuka kuwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiitwa dhambi, basi umemchukiza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na pia vile vile katika ujumbe huo, nadhani ni mwaka jana, kuna mzee wetu wa hekima mahali hapa akaongea kuhusu dhambi na sheria. Bwana Yesu asifiwe. Ninakumbuka vizuri katika ujumbe huo mzee Tuti alihubiri. Kumbe sheria ndiyo inayoipa nguvu dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi haingejulikana kwa sababu ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Wanaisraeli walipotoka Misri hawakuwekewa sheria. Sheria walipata jangwani. Kwa sababu gani? Walikuwa wanafanya mambo ambayo sio. Sasa Mungu akaona si vyema hawa awaachilie free, lazima aweke sheria. Hapo ndipo dhambi ikajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Pia elewa nahisi hivi kwamba katika nchi kama ya Kenya ama nyingine kunazo sheria ambazo zimewekwa. Bwana Yesu asifiwe. Na katika sheria zile ambazo zimewekwa, ndio maana kunapatikana makosa, watu wanapelekwa kotini kwa sababu hawakuenenda sawa na sheria. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa ya kwamba ikifika miaka 18 na zaidi lazima uwe na kitambulisho. Hiyo ni sheria. Sasa ukipatikana na miaka 20, 25, miaka 30, unapojipata mahali pabaya, unapokamatwa sasa ulizwe kitambulisho iko wapi? Una. Bwana Yesu asifiwe. Umekosea, umefanya makosa, kwa sababu sheria imewekwa, lazima kila mmoja awe na ID card. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kudumisha utakatifu. Nisikize kwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema ya kwamba sote tunajua ya kwamba sheria ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Sote tunajua ya kwamba sheria ni nzuri kama mtu atatumia hiyo sheria kwa njia iliyo bora ama vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hapo napata Timotheo wa kwanza 1:8. Jitayarishe na hapo mahali tutapasoma vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi huwa I ask myself, why do we have rules and regulations in school or in company or in many institutes or even working places or in church? Praise the Lord. Have you ever asked such a question? Why do we have these rules and regulations? Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma hapo mahali. Utapata kichwa baadaye, na andaa kidogo message ile ilikuwa inaendelea.
Kitabu ni Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 8 inasema, Lakini twajua ya kuwa sheria ni njema kama mtu akiitumia kwa njia iliyo halali.
Ndiyo. Ndiyo.
Mstari wa 9. Akilifahamu neno hili ya kuwa sheria haimuhusu mtu wa haki bali waasi.
Amina. Wachia hapo. Paulo anasema ya kwamba lakini sote twajua ya kwamba sheria ni nzuri, kwamba mtu akitumia kwa njia iliyo sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo hiyo sheria haikuwekewa wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini haikuwekewa wenye haki? Utapata jibu la ile swali, kwa nini tunakuwa na hizo sheria? Hapo ndipo jibu la hilo ndio ujumbe wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sheria haikuwekewa wenye haki ama watu ambao wanaenenda katika utaratibu, bali waliwekewa, endelea kusema, waliwekewa kina nani? Ndio.
9 inasema, akalifahamu neno hili ya kuwa sheria haimuhusu mtu wa haki bali waasi na wasio wa taratibu na makafiri na wenye dhambi na wanajisi na wasiomcha Mungu na wapigao baba zao na wapigao mama zao na wauaji.
Aha. Aha. Makafiri, aha. Mhm. Aha. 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 Ndio.
Mstari wa 10. Na wazinifu na wafiraji na waibao watu na waongo nao waapao kwa uongo, na likiwepo neno lolote linginelo lisilopatana na mafundisho yenye uzima.
Endelea. Aha. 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 Ndio. Ndio. Amina. Maneno yasiyopatana na mafundisho yenye uzima, maneno ambayo yako kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Sheria haikuwekewa wanyofu, sheria haikuwekewa wenye haki. Bwana Yesu asifiwe, haiwahusu. Sasa basi, ni kwa nini tunakuwa na hizo sheria hata hapa kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Jibu tu ni rahisi, kwa sababu ya kutokuwa waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Simple. Kutokuwa waaminifu ndio analeta haya yote. Tuko pamoja? Unaona Wanaisraeli, sheria zile 10 waliwekewa, usiibe, usizini, usidanganye, usifanye hivi. Kwa sababu gani? Hawakuwa waaminifu. Laiti wangekuwa wenye haki, laiti wangekuwa waaminifu, hakungekuwa na sheria. Maana Biblia inatuambia kwamba sheria haihusu mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona hata kanisani pia sheria ziko. Tunaongozwa na Roho, lakini kuna mikakati. Kwa sababu gani? Because of unfaithfulness. Bwana Yesu asifiwe. Mtangazaji anasema ibada inaanza saa 2:30, nyingine inaanza saa 4:30. Kwa nini asilete ratiba ya matangazo? Hizi ni sheria ama ni mikakati ama mwongozo, kwa sababu kumeonekana ya kwamba hakuna uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa hapa tunarauka saa 12, saa 1 tunainua mikono tunamwabudu Bwana, hakungekuwa na mambo mengi. Unaona mashule, kwa sababu wanafunzi si waaminifu ndio wanawekewa sheria. Umepata jibu sasa. Katika makampuni unaambiwa ya kwamba saa 2 huo umefika, umeingia ofisini au umeingia kazini. Kwa sababu gani? Sheria imewekwa pale, na ukichelewa unapigwa kalamu. Bwana Yesu asifiwe. Tulipitia pia shule, unapokosea zile sheria basi unapatana na mkono wa adhabu. Kwa sababu gani? Lazima ziwepo, kwa sababu kunakosekana uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Na hii ilipiga chenga hata wanafunzi wa Yesu. Wanatembea na Yesu, lakini kile Yesu alichokuwa anajaribu kuambia walikuwa hawashiki mita. Bwana Yesu asifiwe. Huenda pia tuko hapa, sisi ni wanafunzi wa Yesu siku ya leo. Huenda tuko hapa kila siku tunasikia neno, tunamtumikia Bwana, lakini kuna mambo yanatupiga chenga. Bwana Yesu asifiwe. Soma katika kitabu cha Marko 11:12. Marko 11:12. Soma kwa makini. Bwana Yesu asifiwe.
Mchungaji amesema kwamba tunasoma maandiko haraka haraka, kuna mambo huwa tunayawacha. Andiko hili ni la kawaida, lakini huenda kuna kitu ambacho hujakigundua mahali pale, ama kuna fundisho ambalo hujaligundua mahali pale. Haleluya. Soma 12 mpaka 14.
Kitabu ni cha Marko Mtakatifu mlango wa 11 mstari wa 12.
Ndiyo.
Nasoma kwa uwezo wa Yesu.
Amina.
Hata asubuhi yake
Hata asubuhi yake
walipotoka Bethania,
alipotoka Bethania aliona njaa.
aliona njaa. 13.
Ndiyo.
Akaona kwa mbali mtini wenye majani,
Akaona kwa mbali mtini wenye majani,
akaenda ili labda aone kitu juu yake.
akaenda ili labda angalau aone kitu juu yake.
Na alipofika hakuona kitu ila majani,
Alipofika aliona majani peke yake,
maana si wakati wa tini.
maana si wakati wa, hebu shika hilo neno, maana si wakati wa, tusonge mbele.
Tini. Tini. 14.
Ndiyo.
Akajibu akawaambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda
Akajibu akawaambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako.
kwako. Wanafunzi wake wakasikia.
Wanafunzi wake wakasikia. Ruka mstari wa 20.
Mstari wa 20.
Ndiyo.
Na asubuhi walipokuwa wakipita,
Na asubuhi walipokuwa wakipita,
waliuona ule mtini
waliona ule mtini
umenyauka toka shinani.
umenyauka toka shinani.
21.
Ndiyo.
Petro akakumbuka
Petro akakumbuka habari yake, Akamwambia, Rabi, tazama,
habari yake, akamwambia, Rabi, tazama, mtini ulioulaani umenyauka.
mtini uliolani umenyauka.
22.
Ndiyo.
Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu.
Yesu akajibu, ndiyo, mwamini Mungu.
23.
Ndiyo.
Amin namwambia,
Amini namwambia,
yeyote atakayeuambia mlima huu,
yoyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini,
ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake,
wala asione shaka moyoni mwake,
ila aminini kwamba hayo asemayo yatatukia, yatakuwa yake.
aminini kwamba ndiyo, ndiyo.
24. Kwa sababu hiyo nawaambia,
Kwa sababu hiyo nawaambia,
yoyote mnayaombayo mkisali, aminini ya kwamba mtayapokea.
amina, yoyote mnayoomba mkisali, aminini ya kwamba yatatokea, yatakuwa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kuna kitu hujaelewa. Wacha nirudie kidogo kwa mtasari. Yesu alipokuwa anaenda Yerusalemu, kuna mji ambao unaitwa Bethfage pale na Bethania, ni miji ama ni town ambazo zinakaribiana na Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna kazi ambayo Yesu anafanya. Sasa lipotoka sasa Bethania, sasa yuko njiani anaelekea, akaona mbele yake kuna mtini. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba akaona njaa alipoona ule mtini. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda mpaka pale kwa mtini. Alipofika pale akaona majani yamenawiri. Bwana Yesu asifiwe. Mtini una majani mabichi, umenawiri, uko very healthy. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa Yesu alikuwa anataka labda angalau aone tunda pale, lakini akakosa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, Yesu akakosa tunda. Hajasikia. Mwambie Yesu akakosa tunda. Amina. Wewe uko nalo. Twende kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Alipokosa tunda akasema kuanzia saa hii mtu asile tunda, na saa hiyo hiyo ukanyauka kuanzia mizizi mpaka juu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo ni instantly. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa instantly miracle. Lakini hii ukigundua mpendwa, si ile miracle ambayo unaona ni nzuri. Amina. Mtini kunyauka. Yesu akaenda na shughuli zake. Waliporudi sasa, kuna kitu pale nikwambia uunderline kwamba mwandishi anaeleza kwamba haukuwa wakati wa Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa waliporudi pale, wanafunzi wakamwambia, Rabi, angalia ule mtini uliolaani jana, basi umenyauka. Haleluya. Yesu akasema, muamini Mungu, muaminini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lolote mnapoomba mkiwa na imani litafanyika. Mnapokuwa na imani na kusema mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala msiwe na shaka mioyoni mwenu, muamini ya kwamba yatakuwa yenu na yatatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Mlima huu ng'oka. Bwana Yesu asifiwe. Ni mlima wa aina gani? Matatizo ambayo yamekuwa sugu, unapoamini na kusema ya kwamba hii sitaki kwa jina la Yesu, wala usiwe na shaka, uamini ya kwamba itatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Labda pengine ni ugonjwa ambao unakusumbua mara kwa mara, huo ni mlima. Unapomwambia Bwana mlima huu, na unapoomba kwa imani ya kwamba ukatoweke ukaangamie baharini, pasipokuwa na shaka itatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Labda pengine ulikuwa unasumbuliwa na mshipa hata huwezi kufunga. Unaposema Bwana, nimekuja kwako, mlima huu ambao unanisumbua na ung'oa kwa jina la Yesu, amini ya kwamba itatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Labda pengine umelemewa na madeni, ni mlima ambao uko sugu, maana mlima umepandwa hauondoki, lakini kwa imani mlima unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani mlima unaenda. Labda pengine ulikuwa unatafuta kazi, unapata vibarua vinakupiga chenga. Unapomwambia Bwana, mlima huu wa kukosa kazi utokomee, ukaangamizwe, na kuambia kwamba unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Labda pengine umetamani mtoto, wacha uwe na imani mbele za Bwana, Bwana atakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Labda pengine uko kwa nyumba, kunguni wamejaa ndani ya nyumba, unapiga madawa hawaendi. Huo ni mulima. Unapomwambia Bwana, huu wacha ukatokomee baharini, utaenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko yanasema, lakini usiwe na shaka. Yesu anasema yatafanyika yote, lakini usiwe na shaka. Haleluya. Usiwe na shaka. Na hii shaka inakuja vipi? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe inakuja kwa sababu hauko sawasawa mbele za Bwana. Laiti ungekuwa umesimama sawasawa mbele za Bwana, umedumisha utakatifu, shaka haiwezi kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona makanisani tuna bidii na kufunga na kuomba, lakini matatizo hayaishi. Haleluya. Ndio una bidii kweli ya kufunga na kuomba, lakini hukui katika huduma, uko pale pale kila siku, unabaki mtu wa kawaida kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Shaka. Shaka inaingia wakati hauna uaminifu mbele za Bwana, maana unatenda uasi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema yatafanyika, lakini shaka, usiwe na shaka. Bwana Yesu asifiwe. Na hii shaka inakuja vipi? Hebu sikia. Yesu akaona mtini umenawiri. Tuko pamoja? Hebu sikia hii. Umejaa majani vizuri, uko happy, lakini sasa anakosa tunda.
Mstari wa 13 Yesu anasema akaujibu. Je, ule mtini uliongea? Haleluya. Ule mtini uliongea? Yesu anasemaje? Hebu rudia tupate kisengere nyuma kidogo alafu tutaelewa.
Tunarejelea mstari wa
13.
13. Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake.
Ndio.
Na alipofikia hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini.
Akaujibu.
14. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako.
Akajibu, akawaambia. Amina.
Wanafunzi wake wakasikia.
Bwana Yesu asifiwe. Alipoona majani lakini hakuona tunda. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akajibu. Ni kitu gani Yesu alipojibu? Pale mwandishi wa kitabu ama waandishi katika sehemu hiyo ambayo tulipata kusoma ni kwamba Yesu anaenda kutafuta tunda katika mtini, lakini haukuwa wakati wa tini. Haleluya. Ni kama ule mtini unajitetea kwamba wewe unatafuta tunda kwangu na si season ya tini. Haleluya. Yesu anajibu. Yesu anajibu kwa kujitetea katika ule mtini kwamba si wakati wa tini, sio season yake. Yesu anasema, anajibu kwamba kuanzia leo mtu asipate. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, hebu sikia. Katika Biblia Yesu amezungumzia baadhi ya miti pale, mzabibu na mtini. Ile ni miti ambayo imegusiwa katika Biblia, Yesu Kristo akizungumza. Hata kwengine anasema ya kwamba mimi ni mzabibu wa kweli na ninyi ni matawi. Haleluya. Miti hii ni baadhi ya miti ambayo inaashiria wateule au watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wameokoka wanafananishwa na hii miti miwili, maana ni miti ya thamani katika taifa la kule Israeli. Sasa ikachukuliwa kwamba Yesu anaipa mfano mzuri. Sasa mtini ni mimi na wewe mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tumenawiri, tumejaa neno. Haleluya. Tumepata mafundisho ya uzima, kila siku tunahubiriwa, vifungu vya maandiko tuko navyo, tunafunga na kuomba kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaangalia, mbona mtini huu umenawiri lakini hakuna tunda? Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo umenawiri lakini hauna mazao yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ni hatari. Kumbe naweza kuwa niko kanisani mahali hapa, nimenawiri, ninaonekana kweli nina nguvu za Bwana, lakini Bwana anapotazama ndani yangu hakuna tunda. Haleluya. Hili tunda ambalo nimesema ya kwamba ni uaminifu, jua ya kwamba ni tunda la Roho Mtakatifu. Ni baadhi ya yale matunda 9 ambayo yameandikwa katika vitabu vya Paulo wa Galatia: upendo, furaha, kiasi, upole, uvumilivu, utu wema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uaminifu iko pale. Yesu anakosa kuona katika ule mtini. Yesu akija hapa Bombolulu anakosa kuona hilo tunda. Kweli mti umenawiri, una majani mabichi, uko healthy. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe huu mti unaiharibu ile nchi. Haleluya. Yesu akaona hii haitawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Mtini unajaribu kujieleza kwamba lakini si wakati wake, si wakati, sio season yake, wewe unatafuta tunda. Kwa nini isiwe season? Haleluya. Mteule hana season ya kumtumikia Yesu Kristo. Nasema mteule hana majira ya kumtumikia Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba atakuja kama mwivi. Haleluya. Sasa ni usiku na mchana huo umesimama. Haleluya. Labda pengine wajua, acha nikwambie kitu. Ndani ya makanisa hapa kidogo tuna afadhali, lakini kule pengine Hapa tuna neema. Lakini makanisa mengi wanamtumikia Mungu katika msimu. Anasema ya kwamba siku hizi watu wamepungua kanisani, sasa hata mimi sitaenda. Rafiki yangu haendi kanisani, alikwazwa, hata mimi sitaenda. Nilikwazwa katika kwaya, sitaenda. Ninangojea watu wawe wengi kanisani, ndio mimi nami nitaingia kanisani nikiwa na moto. Lakini lile kanisa liko baridi, sitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Na uko ndani ya nyumba umejaa neno, ulihubiriwa, umejaa maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Unasema, oh, mbona unakaa hivi? Haifai mtu kuwa hivi, umevaa hivi, haifai. Yote unayajua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mbona Yesu haone tunda? Kwa sababu gani? Unangojea wakati wa msimu ndio uzae tunda. Yesu haji wakati wa msimu, wala Yesu hana msimu, anakuja wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hii imepiga chenga watu wengi sana.
Amina.
Kweli unaweza kujieleza kwamba wacha nipumzike kidogo nyumbani, maana vile nilivyogongwa kule kanisani, basi wacha nitulie kidogo. Wengi huwa wanasema hivyo. Haleluya. Anajipa ufariji waandika kwamba makwazo hayana budi kuja, lakini ole asababisha. Kwa hiyo huyo ambaye alisababisha, mimi niko nyumbani, Bwana atakutana naye. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba usilitaje jina la Bwana, usilitaje jina la Bwana bure. Hii kuweka andiko ili likufariji ni kutaja jina la Bwana bure. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umesimama wapi katika kumtumikia Yesu? Wewe umesimama wapi katika wokovu huu, katika safari hii ya kwenda mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Angalia mfano wa Daudi. Daudi alipokuwa katika safari yake ya kuwa mfalme, kwa sababu kulikuwa na mfalme mahali pale aliyekuwa tayari ameendelea, lakini sasa ameachwa kwa sababu ya kukosa nini? Haleluya. Haujanipata vizuri. Uaminifu ni utiifu. Kwa sababu Sauli alikosa kuwa mwaminifu ama mtiifu mbele za Bwana, akawachwa. Sasa amechaguliwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akapitia mambo mengi. Huenda hata wewe uko hapa kanisani unapitia mambo mengi, lakini sio sababu ya kumwambia Yesu ya kwamba wananipiga vita ndio maana mimi siendi. Bwana Yesu asifiwe. Wananisengenya ndio maana mimi siendi. Wakati mmoja nikawa ninaambia watu fulani kwamba masengenyo kwangu nimekuwa sugu ya masengenyo. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka nikasema ninatoa ofa wale wanaosengenya washirika wachanga wachanga na kuwaangusha, nimejitoa ofa, waje kwangu wanisengenye waone kama nitatoka kanisani. Haleluya. Nikasema nimejitoa ofa. Acha kusengenya watu ambao waliokoka juzi juzi, hawajasimama vizuri katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na ninasema hapa leo nimejitoa ofa, njoo kwangu nisengenye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana niko all season, ni kuhakikisha kwamba Bwana hakosi tunda. Lakini wewe uko mahali hapo unanisikia, sengenywa ukae nyumbani. Yesu sasa anapopita sasa, maana ni tabia yake ya kupita akiwa katika kazi zake. Anapokukosa sasa, hauko imara, amekosa tunda, anasema kuanzia leo, kuanzia leo instant miracle, kuanzia leo, kuanzia leo instant miracle, unanyauka na unaenda jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mwambie Bwana, kuanzia leo nitakutumikia siku zote. Haleluya, mpaka nione ahadi yako. Ukisoma kuna jamaa mmoja ama mzee mmoja anaitwa Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekuwa anatembea na ahadi ya Bwana, akasema wacha liwe liwalo, wengi wanaanguka wokovu, wengi wanashindwa na safari hii ya kwenda mbinguni, lakini mimi kwa sababu nimepata ahadi ya Bwana ya kumwona Masia, niko hekaluni kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ikafika akamwona Masia. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kuna wengine, nadhani alikuwa ni Zekaria, ambaye alikuwa ni zamu yake ya kufukiza ama zamu yake ya kufanya ibada ama ya kutumika, akatokewa na malaika. Haleluya! Je, wewe utatokewa na malaika ukiwa nyumbani? Malaika hata kutokea. Yesu atakupitia aone kwamba kumbe hauko mahali kwa sawa, anakuambia kuanzia leo, kuanzia leo hauna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hii kwamba mtini umenawiri unaonekana hata na mataifa, si Yesu peke yake anauona. Ndiyo, kumbe sisi tuko mahali hapa tunajulikana kwamba tumeokoka. Haleluya. Wale mataifa wanajua angalau wewe umeokoka, lakini mbona hapa una mkono mrefu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanajua. Sasa mtu akisema hivyo, obviously hauna tunda la uaminifu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani unaishi na maisha ya ujanja ujanja. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya kanisa umjanja, nje ya kanisa umjanja. Hapo kuna tunda kweli? Kumbe hii ambayo niko mahali hapa ninayofanya na ninaishi katika ujanja ni kumdanganya Yesu. Unaona mtini umenawiri, kumbe unamdanganya Yesu, hauna kitu. Niko mahali hapa, kumbe nadanganya, sina chochote kwa sababu ya ujanja. Haleluya, haleluya. Mtini ule umenawiri, una majani mabichi, lakini kumbe unamdanganya Yesu kwamba hauna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu ni mwingi wa rehema, na Yesu ni mwingi wa msamaha, na Yesu ni mwingi wa upendo. Haleluya. Lakini Yesu yule yule hadhihakiwi. Yesu yule yule hafanyiwi dhihaka wala hafanyiwi ujanja. Kama unaamini ya kwamba unampata Yesu na wewe ni mtumishi, enenda katika njia hiyo hiyo ya kumpendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikasoma andiko lingine, kumbe ukiwa mwaminifu Bwana anakuweka katika kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni point number 1. Ukiwa mwaminifu Bwana anakupatia promotion. Ukiwa mwaminifu Bwana anakuinua katika huduma. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mwaminifu hata kule nje Bwana anakuinua katika kazi za kule, kazi za kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kuwa mfanyikazi wa kawaida unakuwa mfanyikazi wa kusimamia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Umeangaliwa kwamba huyu mwanangu ni mwaminifu, unatiwa nguvu na unainuliwa. Haleluya. Ukiwa mwaminifu hata katika kanisani, pia katika utumishi, Bwana anakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Maadui watakuwa hawataki ya kwamba uinuliwe. Wako watu ambao wanafunga na kuomba makanisani, waking'ang'ania vyeo, waking'ang'ania ukubwa. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunga na kuomba pamoja na kufuturu ili ung'olewe ama uanguke, lakini Bwana anazidi kukupandisha na kukuinua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anakupandisha na kukuinua. Haleluya.
Kwa sababu Bwana haangalii vile wanadamu wanapoangalia kwamba huyu anafaa katika utumishi, bali anaangalia ndani, anauona uaminifu katika utumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja nikasema ya kwamba katika kazi ambazo tunazifanya, kazi za utumishi, kuna thawabu. Mpendwa, usiwe hapa uone kwamba ni kuokoka tu peke yake utapata uzima wa milele. Katika utumishi wako utapata thawabu. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi wanafikiria kwamba eti utalipwa kwa sababu ulikuwa kiongozi wa wazee, eti utalipwa kwa sababu ulikuwa kiongozi wa wamama, ama eti utalipwa kwa sababu ulikuwa kiongozi wa vijana kanisani, ama eti utalipwa kwa sababu ulikuwa kiongozi wa maendeleo, ati eti utalipwa kwa sababu ulikuwa kiongozi wa kwaya. La hasha! Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakulipa kulingana na uaminifu wa ile kazi aliyokupatia ufanye. Haleluya, haleluya! Wachana na haya mambo madogo madogo. Hii inafanyika kulingana na Bwana amekuweka. Leo uko hapa, kesho utakuwa kwengine. Bwana Yesu asifiwe. Leo mimi niko hapa, kesho nitakuwa kwengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu atakulipa kulingana na uaminifu wa ile kazi ambayo umepewa ufanye. Haleluya. Kwa hiyo wacha nikufungue macho mahali hapa. Sote tunataka kwenda mbinguni. Haleluya. Sote tunataka kuona ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo uwe kiongozi mahali ama uwe mshirika, lazima sote tufanye kazi ya Bwana kwa uaminifu. Haleluya. Lazima kitengo kile ambacho uko ufanye kazi ya Bwana kwa uaminifu. Usifanye kazi kwa watu waone kwamba unafanya. Hapo ndo shida. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi washirika tuna hiyo kasumba kwamba unafanya kazi ndani ya kanisa ili watu waone, wakuhurumie kwamba umejitolea kwa ajili ya kazi ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Kazi ya hila inatoa ama inaondoa uaminifu. Unaonekana kwamba una bidii kanisani, kumbe eti ni kwa sababu watu wakuone. Haleluya. Hiyo ni makosa. Bwana Yesu asifiwe. Saa ingine praise and worship tunashangaza, nikiwa mmoja wapo. Unakuja kanisani kwa ajili ya mazoezi, unakosa mtu, naanza kunung'unika sasa hii. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe bidii yako ya kuja mazoezi ndio ujulikane kwamba wewe una bidii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo unamuonyesha mchungaji kwamba mimi na bidii. Sasa ndio unakuwa wa kwanza kulalamika. Oh, nakuja kila siku, nakuja saa 8, hata mwalimu haji, anachelewa, mpiga keyboard hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapotoa yale malalamishi, unajionyesha kwamba wewe umewajibika ili uhurumiwe, waambiwe kwamba basi mhudumu mzuri ndio huyu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kumbe ndiwe wa kwanza ambapo mawimbi yakiinuka unakula kona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo hakuna kuinuliwa. Hebu soma hiyo mstari. Timotheo wa kwanza 1:12. Bwana atakupandisha cheo ama atakuinua ama atakupatia nguvu ya kukuweka katika kazi yake unapokuwa mwaminifu. Haleluya.
Kitabu ni Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 12.
Ndiyo.
Nasema, nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu kwa sababu aliona kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake.
Ndiyo. Ehe. Amina. Tosha tu. Nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu.
Aliyenitia nguvu kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuwekwa katika kazi ya Bwana na Yesu mwenyewe kunahitaji amekuona, je, mwaminifu? Haleluya. Haleluya. Mpendwa, acha nikwambie, wengi akishapata nafasi ya kutumika madhabahuni ama kanisani, anajiona yuko sawa. Nasema mimi siniandaliwe tu crusade niende nikahubiri, maana nimekolea. Bwana Yesu asifiwe. Sifunguliwe branch mahali nikawe mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi sinatosha kuwa mahali fulani. Hivi ndio huwa tunapiga chenga watu ama sisi washirika. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anachokiangalia ndani yako ni tofauti na hicho anachokiona sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sasa niko mahali hapa leo ninatoa ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sahihi Bwana amenipatia, isiwe sababu kusema ya kwamba mimi ninatosha. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaangalia ndani ya mtu uaminifu. Maana kweli unaweza ekwa katika kazi fulani ya Yesu Kristo, lakini ukamwangusha Yesu jamani. Haleluya. Yesu anaweza kupatia utumishi lakini ukambwaga. Unatakikana sasa ufanye kazi ya Yesu, hauna pesa. Amina, unanisikia vizuri? Hauna pesa, watoto wamefukuzwa shule, nyumba unadaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wanahitaji wewe uwe uko pale kwa sababu umewekwa katika utumishi, lakini sasa umeenda vibaruani. Haleluya. Na yamkini hata umekosa imani ya kutosha ya kuomba, umeenda kwa Mombasa Cement kuomba. Watu wanangojea wahudumiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaenda kuhudumiwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu anaangalia huyu mtu, huyu Rua, nikimpatia huu utumishi, je, atastahimili? Atasimama? Haleluya. Ndio maana Paulo anasema ya kwamba namshukuru Kristo Bwana wetu, namshukuru Kristo Bwana Yesu aliyenitia nguvu, maana aliniona kuwa mwaminifu akaniweka katika utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, Mungu anataka kuweke katika utumishi. Je, anaona nini ndani yako? Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kule kazini, mkubwa ama bosi anataka kukupandisha cheo, anaona nini? Wakati fulani mchungaji akawa anaongea kuhusu kuwa na mkono mkono kazini. Sasa boss akigundua kwamba uko hivyo, na wengine huwa wanaheshimu mambo na wokovu, huyo ameokoka lakini ni hivi, hesabu haiendi sawa, akigundua hata kwambia. Lakini ukitokea mapungufu ya kazi, watu wapunguzwe, kumbe wewe hata uko katika hiyo blacklist. Sasa umeona sasa shida inatokea hapo. Badala ya kupandishwa cheo, badala ya kuwekwa utukufu, unadimotiwa, unatimuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inatakikana Bwana awe anakuona. Ukifanyika sababu yoyote, unakuwa mtu wa kwanza kwamba huyu hapa si mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Maana umetiwa nguvu. Bwana amekuona mwaminifu akakuweka katika kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuamke kanisa, tusiwe na kazi ya msimu kumtumikia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yuko pale pale. Haleluya. Ahadi za Bwana zinasimama imara, Ni za milele na milele. Hata milima yote ikianguka, ahadi za Bwana zinabaki pale pale. Bwana Yesu yuko nyuma ya neno lake, ili atimize mimi nipone. Aliahidi atatenda, naamini hilo ni neno la Bwana. Kama vile mvua inavyonyesha, haitarudia, Bwana ananiona. Aliahidi atatenda, naamini hilo ni neno la Bwana. Oh, Yesu wangu, sitakuacha Bwana wangu, nangojea ulioahidi, sitakuacha Bwana wangu, nangojea ulivyosema. Oh, Yesu wangu Baba, sitakuacha Bwana wangu, nangojea ulioahidi, sitakuacha Bwana wangu, nangojea uliosema. Bwana Yesu asifiwe. Daudi, Bwana alikuwa pamoja naye kwa sababu alikuwa ni mwaminifu. Anajua Mungu amemchagua, anajua huyu hatakuwa kama Sauli aniangushe. Ndiyo maana akawa na ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma 23 hiyo 5. Soma. Zaburi.
Kitabu ni Zaburi mlango wa 33 mstari wa 5 inasema, kuzipenda haki na hukumu, nchi imejaa fadhili za Bwana.
Ndio.
6.
Zaburi 23:5.
Kitabu ni Zaburi 23 mstari wa 5 inasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Daudi, Bwana amemweka katika uongozi, lakini akawa na vita vikali. Bwana Yesu asifiwe. Akawa na upinzani mkali sana, lakini hakuvunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ya kwamba nitasimama. Hata wewe unapowekwa katika utumishi wa Bwana, zidi kuwa mwaminifu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa na nafasi zote ya kumwangamiza Sauli, lakini akasema Bwana, hapana, yule ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa washirika wa leo tuna tabia ya kulanilani watu kwa sababu umekosewa, unasema ya kwamba mimi nitamuomba Bwana, nitaona kama yule ataimba tena, nitamuomba Bwana, nitaona yule kama atahubiri tena mahali pale, nitaviona fulani alikuwa hivyo akaanguka wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo si ya wateule. Maandiko yanasema ya kwamba waandaa meza mbele ya watesi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapokuwa mwaminifu, Bwana ataandaa meza. Haijalishi ni maadui wanakupiga vita, labda pengine kule nje kazini, ama hata ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema ya kwamba Ataandaa meza mbele ya watesi. Kuandaa meza ni kwamba utainuliwa watesi wakiangalia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hii meza ikiandaliwa, Bwana labda anaangalia, akikuandalia meza wewe, sasa kumbe utageuka kuwa mtesi. Unaipata hii? Bwana anataka kukuandalia meza, lakini sasa ukiandaliwa meza ama ukiinuliwa, sasa utageuka wewe kwa mtesi. Ndio Bwana havifanyi, atawaandalia meza wengine mbele ya watesi, wewe kwa sababu una hila. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umepata kitu? Umepata kitu? Daudi anaandaliwa meza mbele ya watesi kwa sababu hana hali za kulipiza kisasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unapoinuliwa, unapopata promotion, utasema ya kwamba basi mimi nikipata kazi watanijua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wengine watainuliwa, meza itaandaliwa na wengine, sasa ugeuke kuwa mtesi kwa sababu kumbe hila imekuingia.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hebu point number 3. Soma hii Timotheo wa pili 1:5. Bwana Yesu asifiwe. Chap kidogo.
Kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 5, nasoma kwa Yesu.
Ndio.
Kwanza Yesu. Nikikumbuka imani uliyo nayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nayo unayo. Mstari wa 6.
Tosha, tosha. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia ile andiko? Inapatia picha ya kwamba uaminifu unazaa nini. Paulo anasema, nikiangalia imani ulio nayo ambayo ilikuwa katika bibi yako, si ndio? Eunisi, na mama yako Eunike. Bwana Yesu asifiwe. Pia wewe
Kuna Loisi na Eunice.
Eunike. Loisi ni yule bibi yako, si ndio? Bibi ya Timotheo, si ndio? Mbona hamsemi? Bibi ya Timotheo ambaye ni nyanya. Waswahili wanasema bibi ni nyanyake, si ndio? Tuko hapo? Siku ilikuwa Timotheo alikuwa na mke. Bibi nyanyake. Imani iliyokuwa na huyo bibi ambaye ni nyanyake Timotheo, si ndio? Na pia ya mamake Eunike, si ndio? Pia kumbe yeye amekuwa ni mtu bora, mwaminifu. Haleluya. Wapendwa, ni picha gani ambayo unaipata mahali hapa? Inaonekana kwamba kumbe kama wewe si mwaminifu unazaa kitu ambacho si. Bwana Yesu asifiwe. Umepata point? Kumbe kama wewe si mwaminifu uzao wako unakuwa si mwaminifu.
Si waaminifu. Ndio.
Ndio unaona sasa hii ni baadhi ya barua maalum ambazo Paulo alikuwa anaziandika, kwa Kiingereza tunaziita recommendation letters. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama kwa lugha yetu tunaziita ni kama good conduct. Bwana Yesu asifiwe. Zile za kutafutia kazi, unaandikiwa mambo mazuri kwamba yuko hivi na hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Recommendation letter. Next time labda pengine nitazungumzia hii. Sasa anamuona kwamba huyu kumbe nyanyake alikuwa hivyo, mamake alikuwa hivyo, na yeye amekuwa hivyo. Tunajifundisha nini watumishi mahali hapa siku ya leo? Kumbe kama wewe si mwaminifu, unazaa kitu ambacho si kiaminifu.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Kama wewe uko kanisani lakini mjanja mjanja, utaenda kuhubiri, wale wanaowaleta kanisani watakuwa wajanja. Haleluya.
Ndio.
Kama wewe una hila au una upendo wa kweli, utakaowaleta kwa sababu umewazaa katika roho, si watakuwa marafiki zako?
Tutawaambia kwamba pale usishikane fulani na fulani na fulani, unazaa mapooza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapokuwa mwaminifu, unahubiri injili iliyonyoka, unaowaleta kanisani wanakuwa watu watauwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Paulo anasema ya kwamba ninakumbuka imani ambayo uko nayo ilikuwa ndani ya bibi yako na ndani ya mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana pia wewe umekuwa bora. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaposhauriwa na mtu ambaye ana uaminifu, basi ujue uko katika matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Maana mtu kile ambacho kimejaa ndani yake ndio hutoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Au umesahau ya kwamba Yesu anasema kinachomwingia mtu hakimfanyi kuwa najisi, bali kinachomtoka kina najisi. Sasa kama kinachomtoka mtu kinakuingia kwako na ni najisi, yeye hajatakasika, kinachoingia kwako ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiwa na Yesu ndani yako, Yesu ni mwaminifu. Unazaliwa upya, unakuwa mwaminifu. Na wewe ukiwa na Yesu, unapozaa, unapohubiria watu, Bwana Yesu asifiwe. Watu wanapopata wokovu kupitia kwako, wanakuwa wateule, watauwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana makanisani tuko na matatizo. Kwa sababu gani? Hatuko sawa. Sasa wale ambao inatakikana wale ambao tunawazaa, tunazaa mapooza kwa sababu sisi wenyewe tumepooza. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani kumejaa na ujanja na hila, kwa sababu ni kizazi cha watu ambao hawako sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kizazi cha watu ambao hawamzalii matunda Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha nikwambie, Yesu akikosa tunda kwako, shetani anapata tunda. Anapata tunda la unafiki, anapata tunda la kiburi. Ule mtu ulikuwa na kiburi, unamuonyesha Yesu kwamba uko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Umenawiri. Kumbe sisi saa nyingine tunamuonyesha Yesu kwamba tunajua maandiko. Haleluya. Marembo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua maandiko, lakini kumbe hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaangalia, je, wewe ukoje? Haya yote unayoyanena, umenawiri, umejaa majani, je, wewe ukoje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa unapokuwa na ujanja, ujanja wa injili uko mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu atasimama mahali hapa na kwambia vumilia, Yesu anaweza, usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye ndiye wa kwanza kukata tamaa. Yeye ndiye wa kwanza kuangusha watu na kutoka nje. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasema ni asante kwa ajili ya wakati huu. Asante Yesu kwa majira haya, Mfalme wa mbinguni. Baba, naamini ya kwamba ni neno lako Mfalme wa ajabu. Yesu, tunanyenyekea mbele zako Mfalme wa ajabu. Wacha Baba ukatuelekeze katika njia ambayo unapendezwa nayo Mfalme. Hatuko sawa mbele zako Mfalme, bali tunanyenyekea Yesu katukamilishe ili tukaenende sawa na mapenzi yako. Yule mwivi ambaye ni mwibaji wa neno lako, tunamkemea akapate kushinda katika jina la Yesu Kristo. Mbegu uliyopanda Baba, wacha ikaweze kunawiri kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi, Bwana kuamini. Mchungaji, karibu. Makofi kwa Yesu. Mchungaji.
Amina.
Haleluya. Unastahili Yesu.